Kiapo na kuomba ubaki hapo kwa ajili ya zoezi la kuvalishwa skafu.
Zoezi linaendelea la kumvisha mzee wa kanisa skafu ya kutarajia katika sabato maalum ya liturujia duniani tarehe 23 mwezi wa 9 2023. Haya, mzee wa kanisa akipelekwa mahali pa kukaa na kufuatiwa na wafunguzi wakiongozwa na Dorcas.
Marko 1 fungu la 27 hadi 28 anasema, wakashangaa wote wakiuliza hata wakisema, nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uwezo akawaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Mara habari zake zikaenea kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Fungu la pili kutoka kitabu cha Waefeso 3 fungu la 16 nalo linasema, neno la Kristo likawe kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, Kwa nyimbo na kwa tenzi za Roho, mkimwimbia Mungu kwa furaha, mkimwimbia Mungu kwa furaha na kwa neema mioyoni mwenu. Fungu la tatu, Waefeso 4 fungu la 32 linasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma mkasameheane kama na Mungu alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Somo la fungu la 4 na kitabu cha Mathayo 7 fungu la 11 yasema, Zaburi 119 fungu la 105 nasema, taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi 27 fungu la kwanza nasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu ya uzima wangu, nimhofu nani?
Langu la kwanza toka katika kitabu cha Waebrania 4 fungu la 14 hadi 16. Nayo inasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu atakayeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Fungu langu la pili, waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 11 hadi 12 inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na huu uzima na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Fungu langu la tatu natoka katika kitabu cha Yakobo 4:7 hadi fungu la 8 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Fungu langu la 4 kutoka kitabu cha Petro wa kwanza 3 fungu la 15 inasema, mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Fungu langu lingine kutoka kitabu cha Mathayo 5 fungu lile la 44 inasema, lakini mimi nawaambia, pendeni adui zenu, waombeeni wale wanaowaudhi. Fungu langu la 6 kutoka katika kitabu cha Danieli 8 fungu la 14 inasema, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Fungu langu la mwisho linatoka katika kitabu cha Zaburi 55 fungu la 22 inasema, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshe milele. Na Mungu akubariki.
Amina. Mnasemaje?
Fungu langu la kwanza natoka Kutoka 20:3 hadi 7. Inaanza kwa kusema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana hatamhesabia mtu hatamhesabia kuwa mtu hana mtu kwa maana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Fungu la pili anatoka Mathayo 5 fungu la 48 anasema, nami nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wale wanaowaudhi. Fungu la nne anatoka Wakorintho wa kwanza 6:19-20 inasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Fungu lingine nasema inatoka Wakorintho wa kwanza 10 hadi 13 inasema 10 mstari wa 15 inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mtii, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Fungu lingine natoka Danieli 8:14 anasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Fungu lingine natoka Zaburi 55 fungu 22 nasema, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Fungu la mwisho inatoka Yakobo 4 fungu la 7 hadi 8 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Na Mungu abariki.
Fungu la kwanza natoka katika Mathayo 5 mstari wa 44 nasema, nami nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Yakobo 4 fungu la 7 na 8 nasema mtukuzeni Mungu, mpigeni shetani na atawakimbia. Mkaribieni Mungu na atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Zaburi 95 mstari wa 6 na 7 inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu, mbele za Bwana, kwa maana yeye ndiye Mungu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mikono yake. Sasa basi ingekuwa heri tusikie sauti yake. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 9 nasema, imani katika roho, imani katika roho, imani katika roho yeye yule na mwingine, karama za kuponya katika roho yule mmoja. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 hadi 20 nasema, hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mliumbwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Wakorintho La saba linatoka katika Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 7, nasema, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala chochote wala mfano wa chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao, na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana Mungu wako hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Fungu la kwanza linatoka kitabu cha Danieli 8:14 ambayo linasema, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Fungu la pili linatoka kitabu cha Yakobo 4 fungu la 7 na la 8. Neno la Bwana linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, nyosheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Fungu la tatu linatoka kitabu la tatu au la nne?
La tatu.
Fungu la tatu linatoka kitabu cha Mathayo 5:44 ambayo inasema, nami nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Fungu la nne linatoka kitabu cha Waebrania 4:14 hadi 16. Neno la Bwana linasema, basi kwa kuwa tunaye kuhani mkuu katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kutenda dhambi. Na tukikaribie kiti cha neema ili tupewe neema, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe neema, tupewe rehema na kupewa neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Fungu la tano linatoka kitabu cha Zaburi 55 fungu la 22 ambayo linasema, umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Fungu la sita linatoka kitabu cha Petro wa kwanza 3 fungu la 15, nalo linasema, muwe tayari kila siku. Moja, nianze na fungu la Yohana wa kwanza Yohana wa kwanza 5 fungu la 11 na 12 inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na huo uzima umo katika Mwana. Amwaminie Mwana anao huo uzima, asiyemwamini Mwana wa Mungu hana huo uzima. Na fungu la mwisho linatoka kitabu cha Petro wa kwanza 3:15 linasema, kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa hofu na kwa upole. Petro wa kwanza 3:15.
Nasemaje? Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu anayeuliza habari za tumaini lililo ndani yenu, tena kwa upole na kwa hofu.
Amen, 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 amen,
Anayefuata ni Stephen Odongo.
amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen,
Jiko. Amen, amen, haleluya. Na mwisho ni Jackson Odongo. Amen, haleluya. Amen. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Tukakae. Amen. Nimeambiwa kuna washiriki nao wamekariri mafungu yao, japo si mafungu ya thamani. Ninapokusoma jina unajipanga mstari hapo, wasichana watakuwa mbele, wavulana watakuwa nyuma. Juliana Focus, Frank Onjiko, Jackson Odongo, Steven Odongo. Hawa ni waliofaulu nishani ya maua. Juliana Focus, Frank Onjiko, Jackson Odongo, Steven Odongo, Elizabeth Francis, Elieshi Juma, Fabian Kamalamo, Bahati Magai, Joseph Obuya, Daudi Nikolaus, Simon Mkami Nyamuhanga, Eva Magabe na Amani Silvanus. Tujipange vizuri mistari miwili kwa ajili ya kuja kupokea vyeti vya nishani ya maua. Alafu ukirudi cheti hicho utamkabidhi pale Lea kwa ajili ya baadaye utasainiwa na utakabidhiwa baadaye. Kwa hiyo ukirudi utampatia Lea hicho cheti. Mtu wa kwanza ni Juliana Focus. Fabian Kamalamo. Fabian Kamalamo.
Yes, Commander.
Anayefuata ni Frank Onjiko. Jackson Odongo. Stephen Odongo. Elizabeth Francis. Elieshi Juma Jeremia. Bahati Magai Mfungo. Joseph Obuya Joseph. Daudi Nikolaus Juma. Simon Mkami Nyamuhanga. Eva Magabe. Jackson Ezekiel Odongo. Martin Emmanuel.
Bahati Magai, Juliana Focus, Joseph Obuya, Daudi Nicolaus, Stephen Odongo. Walifanya 21, wamefaulu 19, wawili wamefeli mtihani. Panga tu mistari mitatu kama mmebana hapo, panga nyuma. Mtu wa kwanza ni Justin Chacha, anafuatiwa na Elieshi Juma, Amani Silvanus, Simon Mkami, Margaret Charles, Maende Nyasanda, Josia Mbura, Elizabeth Francis, Margaret Silvanus Mbego, Eva Magabe, Happiness Martin, Jackson Ezekiel, Martin Emmanuel, Bahati Magai, Juliana Focus, Joseph Obuya, Daudi Nicolaus, Stephen Odongo, Bwana Yesu asifiwe. Hao ni vijana 19 waliofaulu nishani ya afya na kiasi. Baadaye mchana watatuambia washajifunza vizuri, lakini sasa kabla hajaondoka tutampatia cheti aliyowafundisha. Bwana asifiwe. Kama tulivyosema asubuhi, uzuri wa idara ya vijana, hata kama uliruka mwanzoni, unaweza ukarudi kwa njia ya kufundisha. Mwanafunzi amefaulu, maana yake ni mwalimu naye amefaulu. Bwana asifiwe. Haya, mwalimu kameramani, kama iwe chini.
Modesta Godfrey, njoo shika kamera. Akajua sogea kidogo. Wewe unaanzia hapo na tukaanzia hapo. Cheti kinachofuata ni cha Jovin Kajua. Hongera sana. Huyo ni mwalimu wao aliyofundisha nishani hiyo, na mchana tutamalizia mafungu na kuwapa vyeti, lakini pia watatuambia kile walichojifunza, na hii pia tutawapa vyeti vya nishani ya wakili ambavyo tutapatia baadaye. Basi Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana. Baada ya hayo basi ni
Mahali pa siri juu mbinguni, mchana wa leo mioyo yetu imeyeyuka tukifurahi tukiona watoto wako ambao wamekuwa wakijibidisha kujifunza mambo makubwa katika maisha haya na maisha yanayokuja. Tunashuhudia wakitunukiwa vyeti vyao. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Tunaomba uendelee kubariki watoto, vijana, waendelee kujifunza mambo mengi ambayo yatawasaidia sio tu kwa ajili ya uzima wa milele, lakini kuwapatia msingi utakaowasaidia katika maisha wakiwa hapa duniani. Tunashukuru pia kwa ajili ya walimu, endelea kuwapatia moyo wa kujituma zaidi na kuwafundisha hawa vijana kwa kadri ya wema na fadhili zako. Sasa yote yaliyotendeka, tunaomba sifa, utukufu, heshima zikurudie wewe katika jina la Yesu, amen.
Ukipata usiende kukaa, kaa pembeni tu hapo ili tujue wengine ambao hawajapata. Mmeisha. Halo? Nyie tayari? Haya. Jina langu naitwa Lazak Isaac Kilahala, ni Master Guide katika kanisa la Waadventista Sabato Nyanchabakenye lililopo mtaa wa Nyanjage, kanda ya Rorya, jimbo la Mara. Lakini pia ni mratibu idara ya vijana katika jimbo la Mara, nikimsaidia mkurugenzi Pastor Elad Elias katika kanda ya Shirati na kanda ya Rorya. Leo tulikuwa na maadhimisho ya miaka 73 Ya chama cha watafuta njia duniani ambayo tumeyafanya katika eneo la kanisa letu kwa kuwa na programu za shule Sabato, huduma kuu, lakini pia programu za mchana, kugawa vyeti kwa watu ambao wamejifunza nishani mbalimbali, lakini pia vyeti kwa ajili ya vijana ambao wamekariri mafungu ya thamani kulingana na madarasa yao. Na jioni ya leo tumetembelea eneo la soko la kijiji cha Nyanchabakenye ambapo tulikuwa na zoezi la kugawa vijizuu vya mwangaza ambavyo tumevigawa katika eneo la soko hili, vijizuu zaidi ya 5,000 ambavyo vilikuwa na masomo mbalimbali kama masomo yanayohusu siri za afya, masomo yanayohusu imani potofu kuhusu jehanamu, kuzungumza na Mungu na masomo mengine mengi. Na kweli watu walio wengi wamebarikiwa na masomo haya tumewapatia vijana wavumbuzi, watafuta njia, vijana wakubwa na masikio funzoni wameshiriki kwa ujumla, uongozi wa kanisa, mchungaji wetu wa mtaa katika kugawa vijizuu hivi, na watu wamebarikiwa na waenda kujifunza makundi makundi na sehemu mbalimbali ili waweze kubarikiwa na masomo haya. Kwa kweli tumeadhimisha vizuri miaka hii 73 ya tangu kuanzishwa chama hiki katika ulimwengu, katika ngazi ya ulimwengu.
Nimegawa vijizuu vingi kwa watu ambao hawaje kanisani, wamesema watakuja kanisani. Hivi na hivi vilivyobaki ninapelekea marafiki zangu wa shuleni ambao sio Waadventista. Karibuni kanisani Nyanchaba.